Alimo, alimo Yesu Kristo, Kristo alimo ni mzima. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo Yesu Kristo, Kristo alimo ni mzima. Imbeni, imbeni kwa furaha, sifuni, sifuni Ekaristi. Alimo, alimo Yesu Kristo, Kristo alimo ni mzima.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Tuko mbele zako.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mfalme wa wafalme.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Oh, unastahili kunyenyekewa, unastahili ewe Yesu, unastahili kunyenyekewa, unastahili nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wakati tumeweka Ekaristi hapa ni kwa ajili ya kuabudu, na sisi mapadri tunaendelea kuungamisha. Tutakuwa na mapadri watatu. Kuna padri mmoja anakuja anaacha parokia yake, atafika kutusaidia. Kwa hiyo usiogope, wote utasafishwa na Mungu, eh?
Amina.
Sasa hii ni afadhali kufuata utaratibu mzuri. Kwa hiyo wakati unapokwenda unaambia tu mimi tangu miaka sijaungama, na unataja dhambi zako. Padri atakusamehe kama utastahiliwa, na kama kuna maneno na kadhalika, utamwambia padri atafanya baadaye, sio wakati ule, kwa sababu mupo wengi, lazima tumalize leo. Kwa hiyo tuanze sasa hivi na kumngamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima,
Dhambi zetu atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi, basi sitaki kukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Basi Mungu.
Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele. Amina. Leo tufurahiwe, nyimbo tuzipaze. Leo ni sikukuu ya Mkombozi wetu. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele. Amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristu milele. Amina. Jioni Alhamisi, Yesu na mitume wakaja karamuni ya kondoo na mkate. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Walipokwisha kula pasta ya zamani, Mkombozi kaiweka nyingine kwa siri. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Lo, neno la ajabu, muujiza huu mkubwa, mwili wake na damu, chetu ni chakula. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Huo ni mwili wangu unaotolewa, hiyo ni damu yangu inayomwagika. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele. Amina. Mungu Roho Mtakatifu, mpe sifa apate. Amina.
Umewalisha kwa mkate utokao mbinguni.
Wenye utamu wa kila namna.
Tuombe. Na Bwana Yesu, tunaona tu mkate huu, lakini kwa imani tunakuona uko mzima mbele yetu kwa mwili na damu. Tunakushukuru kwa sababu kila siku unatulisha na mkate huu, na kila wakati tunapokea mkate huu unatubadilisha tuweze kufanana zaidi na zaidi nawe. Unatushirikisha umungu wako, unatuvisha hii tabia zako. Uendelee kuwa pamoja nasi na kutubadilisha mpaka siku moja tutaona uso kwa uso. Kwa jina lako tunaomba, amina.
Amina.
Haya, Mungu Baba anawabariki. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haya, tumshukuru Mungu. Haya, na mruhusu niondoe na Yesu. Mimi siwezi kutembea bila Yesu.